Ya ndio tumetoka mahakamani kwenye shauri la Tito Magoti na wenzake. Wamepewa shauri la uhujumu uchumi namba 137 la 2019, na kosa lao kubwa ni kuendesha genge la uhalifu, kutengeneza mfumo wa kompyuta na kujipatia milioni 17 na kuzitakatisha. Kwa hiyo ndio kosa kubwa lililopewa, wamesomewa kosa, na kwa aina ya kosa hawaruhusiwi kusema chochote kwa mahakama hii, maana mahakama ina mamlaka, na shauri limeahirishwa mpaka tarehe 7 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kosa halina dhamana, wapelekwa gerezani. Bahati nzuri tu tumefurahi kwamba tumewaona wako salama, wana afya njema, sema wameteseka kwa siku ambazo wamekaa ndani. Kwa hiyo kidogo tuna nafuu, maana tumewaona ni wazima, na sasa hivi tunajua mfumo wa sheria sasa hivi unafuata taratibu zake, tofauti na sitofahamu ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, maana tulikuwa hatujui watu wanapatikana wapi na wana hali gani. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio hayo tu tulionayo, na wamepelekwa gerezani na tutawatembelea huko maamuzi.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.